Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu bwana, kuna vitu vingine watu tumekuwa tukidanganyana sana kutokana na mapenzi. Wadada wengi wamekuwa wakidanganya wanaume kwamba mtu fulani bwana simpendi, sijui nini, vikaenda vikarudi, lakini kila kitu kinajionyesha kabisa. ZARI the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda na anampenda Diamond Platnumz. Atatuambia tu kwamba sijui niko parenting sijui nini, lakini at the end of the day kila kitu kinajionyesha wazi kwamba yeye amekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama utaweza kuniamini, ni baada ya ZARI the Boss Lady kuweza kuandika caption, kutuma kivideo, lakini pia na kusema kwamba haihitaji caption. Pia ikawa inalia nyimbo ya Zuchu litawachoma kwamba sijui nini na nimepata habari kwamba kuna mtoto amkera. Sasa utaona kabisa kwamba wewe Zari, ile nyimbo ni ya kiromantiki na unajua kabisa wewe ni kama co-parent, how comes mambo ya twamkera yanakuja? Na hapo ndipo watu ambapo wakasema kabisa hawa wasituchanganye kati ya ZARI the Boss Lady na Diamond Platnumz. Hapa lazima hawa watu watakuwa kwenye mahusiano tena. Kwa sababu kila kitu ambacho kinaonekana, unajua sasa hivi hakuna mtu ambaye ni mtoto, bali wewe kama umeamua kudanganya basi utakuwa umejidanganya mwenyewe, kwa sababu kila mmoja ana akili zake timamu na kila mmoja anaona ni jinsi gani vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na ZARI the Boss Lady. By the way, Zari ameonekana kutokutaka kabisa na Diamond Platnumz pia kutokutaka kabisa waonyeshe mahusiano yao sasa hivi kwamba wana mahusiano mapya, bali kila mmoja sasa hivi anaonekana kama yupo tu kwa sababu ya kumlea mtoto. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akithinki kwamba Diamond Platnumz ana plani zake kubwa sana, kwa sababu hata Mange Kimambi aliweza kusema kwamba inawezekana kabisa Diamond Platnumz yupo kwa ajili ya kumuentertain ZARI the Boss Lady na wala si chochote, bali hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake yeye ZARI the Boss Lady na Diamond Platnumz, bali amekuja tu kumtumia kama kiki, lakini akipata msichana mwingine basi ataweza kumwacha tena. ZARI the Boss Lady bwana anaonekana kweli kumpenda sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kipo wazi na hauwezi kukipinga hata siku moja, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana kabisa inabidi tu kionekane na kila mmoja kitu hicho hapo lazima angeweza kukiona. Unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo ZARI the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz. Tunaona hata vile ambavyo amekuwa akihojiwa, ni mtu ambaye amekuwa na furaha, lakini pia maisha yake, kitendo cha kuja Tanzania, anaonekana kuwa happy, lakini pia kufurahia kitu kile pale ambacho kimeweza kumleta, na kitu hicho hapo kikionekana kabisa ni upendo ambao alikuwa nao yeye kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hawezi kukikwepa wala hawezi kudanganya eti watu kwamba hana mapenzi ya dhati kwake yeye. Na kama atakuwa akisema kwamba labda eti hamtaki Diamond sijui nini, atakuwa anaongea tu ili mradi tu kwamba hataki kuwapa faida watu, lakini ukweli unajionyesha kila kitu. So bwana, kusema za ukweli kwa raha, Zari na Diamond Platnumz wanazila, kwa sababu inaonekana kabisa ni jinsi gani ambavyo wanazurura, lakini pia wanaweza kufanya vitu tofauti tofauti, mara utaona huku, mara utaona kule. So kitu hicho hapo bwana ni kikubwa sana kwa upande wao, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza pia kuchezea chance hiyo hapo ambayo sasa hivi ni kama vile ZARI the Boss Lady ameweza kuipata na Tunaona kabisa fursa anaweza kuitumia vizuri, lakini pia anaweza kumtumia Diamond vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa happy kabisa, ili mradi tu kwamba Zari the Boss Lady aweze kupata kile kitu ambacho yeye anakihitaji kukipata, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua intention kubwa ya Zari ni nini, lakini pia intention kubwa ya Diamond Platnumz ni nini. So bwana, kila mtu amekuwa akifikiria vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikionekana wazi, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana kabisa anamgea Diamond Platnumz ule upendo wa dhati, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa Zari the Boss Lady kuna kitu ambacho anakilenga, lakini kutokana na benefits kutoka kwa watoto wake, lakini pia benefits kutoka kwake yeye mwenyewe, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao ni wajanja sana na wanajua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yake. So Zari the Boss Lady lazima ukubali tu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na akili sana, lakini wamejua ni jinsi gani ambavyo angeweza kumteka Diamond Platnumz, na ndio maana ameamua kufanya hivi ambavyo sasa hivi watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akifanya kitu gani, lakini tu lazima watu watakuja kuelewa kwamba Zari the Boss Lady anafanya kitu gani. So bwana, kiklipo kile pale na caption ile pale inaonekana kabisa dhahiri kwamba Zari the Boss Lady bado hayupo sawa kabisa na Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady anamchokonoa sana Tanasha Donna Oketch. Na hii yote bana ni mapenzi. Unajua mapenzi lazima yawe na mashamsham, mapenzi lazima yawe na mshaamsha, na ndio maana tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady mara amefanya hivi, amesema vile, ili mradi tu kwamba kila kitu kiwe na zile amsha amsha, na ndio kitu hichi hapa ambacho kimekuwa kikitokea kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Na ndio maana sometimes kuna maneno mengine unaona kabisa neno hili hapa Tanasha Donna Oketch kama vile amempitia Zari, lakini kuna wakati pia unaona kabisa kama vile Zari anampitia Tanasha Donna Oketch. So ile inaitwa amsha amsha katika mapenzi na inaruhusiwa ili mradi tu watu wasifike sehemu mbaya wala wasifike sehemu ambayo itakuja kuathiri sana kisaikolojia, lakini pia itakuja kuleta madhara katika jamii. Ndugu mtazamaji wangu, mimi naomba niishie hapo, lakini tu unaweza ku drop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuchana, ambayo nimeweza kukuambia. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.